Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko hapa na story ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na hapa bwana nimetoka kuletea story kwamba ZUCHU ameweza kupigwa chini na DIAMOND Platnumz. Diamond bwana ameweza kuandika ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram, kwenye akaunti yake ya Snapchat, akimwambia ameandika kwamba kwa sasa hivi yupo single wala hasihusishwe kuwa katika mahusiano na mwanamke yeyote yule. Atakapoingia katika kuwa mahusiano na mwanamke yeyote, basi atawatambulisha kama ambavyo waga anafanya kile itwayo kila siku. Unaona bwana, kwamba anapoingia katika mahusiano anakuwa anawatambulisha anakuwa anawatambulisha wanawake zake, lakini kwa sasa hivi yupo single. Hata ZUCHU ambaye alikuwa na date naye manake ameachana naye. Unaona bwana, ZUCHU ambaye alikuwa na date naye ameachana naye. Sasa kiukweli, mimi nikataka kujua kwamba ZUCHU yeye vipi amelipokeaje hilo swala, kwa sababu watu wengi wameweza kumsema sana ZUCHU kwamba bwana, vipi sasa kuhusu ZUCHU. Wengine by the way wanafurahi kwamba bwana, walau ZUCHU sasa hivi eti atanenepa, kwa sababu mwanzo alikuwa amekonda, alikuwa angepata hata maradhi mengine kwa sababu ya stress ambazo alikuwa akipewa na DIAMOND Platnumz. Kwa hiyo kuna wengine ambao wamefurahi, lakini kuna wengine ambao wanasema ZUCHU sasa atakubali kweli kumwacha Diamond, kwa sababu Diamond yeye ndo ameweza kuandika kwamba jamani, niko single, sina mahusiano na mwanamke yeyote yule, na nikiingia katika mahusiano na mwanamke mwingine basi nitawajuza, lakini kwa sasa hivi I'm single, msinihusishe kuwa katika mahusiano na mwanamke yeyote yule. Sasa watu wakasema ZUCHU atakubali kuachana na DIAMOND Platnumz? Kwa sababu ZUCHU moyo wake ndo ulikuwa umefika pale kwa DIAMOND Platnumz, na ukimsikiliza hata kwenye interview moja hivi alifanya pale Wasafi, alizungumza kabisa kwamba bwana DIAMOND Platnumz sijui kanipa nini walai, kwa sababu sijawahi kutoa nafasi mbili kwa mwanaume, lakini kwa DIAMOND Platnumz amepata nafasi nyingine kwenye moyo wangu. Kwa sababu aliongea hivyo kwa sababu kipindi kile ambapo DIAMOND Platnumz ameonekana yuko na Fantana na nini, ZUCHU alichukua maamuzi ya kumuacha, lakini DIAMOND Platnumz akamuomba msamaha ZUCHU na DIAMOND Platnumz akawa amesamehewa. Kwa hiyo ZUCHU akawa amesema, yani Diamond sijui alinipa nini, nilikuwa nimechukia sana, lakini baada tu ya kuja kuniconvince na maneno yake, basi moyo wangu ulikaa vizuri, nikampa nafasi tena, kitu ambacho sijawahi kufanya katika maisha yangu, kumpa mwanaume nafasi mara mbili kwenye moyo wangu. Nikishamtoa nimemtoa, lakini DIAMOND Platnumz nimempa. Kwa hiyo maana yake ni mtu ambaye alikuwa amejizatiti kuwa yeye anampenda sana DIAMOND Platnumz. Naona bwana. Sasa Diamond ndio hivyo, amempiga chini na amesema asihusishwe kuwa katika mahusiano na mwanamke yeyote yule. Atakapokuwa katika mahusiano basi atawatangazia umma kama ambavyo kila siku waga anatangaza. Sasa ZUCHU nikataka kujua bwana, yeye amechukuliaje hili jambo. Nikapita kwenye akaunti yake Instagram kuweza kuona kitu gani ambacho kakifanya, lakini mpaka sasa hivi hajaposti chochote kile. Kwanzia ilikuwa ni juzi, ZUCHU hajawahi kabisa kuposti, na posti yake hapa ya mwisho ina 2 weeks. Unaona bwana, ina 2 weeks. Alikuwa anaposti kwenye Insta story, lakini sasa hivi haposti tena kama siku 4 hivi. ZUCHU hajaposti chochote kwenye akaunti yake ya Instagram. Nadhani ilikuwa ni vuguvugu hilo ambalo lipo kati yake nadhani na DIAMOND Platnumz, huenda kuna kitu ambacho kilitokea, so ndio maana hawa watu waliamua kukaa kimya. Nataka hapa niwasomee comment mbili tatu kwenye hii post yake ya 2 weeks ambayo ukaweza kuiposti, lakini naona hapa comment mpya mpya, so nadhani watu pia wameweza sijui kugusia kuhusiana na hiyo issue, kwa sababu kwa kawaida wa Tanzania mtu anapopigwa na kitu kizito kichwani au anapopatwa na jambo, basi wanakujaga kucomment kwenye ile post yake ya mwisho ambayo unakuta ameposti. Kama huyu hapa anasema, ZUCHU chapa kazi, pambania mziki wako. Kaza kamba kwenye kazi yako, toa ngoma kali, usijali, najua utamuvu.
Anasema uta move on, wewe ni binti mwenye tabia nzuri tena mvumilivu, achana na wale wanaojifanya wanakupenda kumbe wanafiki hawakupendi. Tulia, Mungu atakupa familia nzuri watakao kupenda kwelikweli. Chapa kazi, achana na mambo ya mapenzi. So kama nilivyokuambia kwamba Watanzania kama kawaida yao hawawezi wakatulia, lazima waje waanze kutoa ushauri kwa Zuchu. So kama huyu hapa anamwambia ZUCHU achana na mapenzi, achape kazi, kwa sababu Diamond Platnumz kama kamuacha sio shida. Mwambia Zuchu wewe ni mzuri, mpambanaji, una tabia nzuri, utapata mtu ambaye anakupenda, familia yake inakupenda pia, kwa sababu familia ya Diamond Platnumz Zuchu haimuelewi. Mama wa Diamond Platnumz anasema Zuchu hamuelewi. Kwa hiyo ndio hivyo. Huyu hapa anamwambia chapa kazi tu, achana na Diamond Platnumz, achana na mapenzi kwa kifupi. Unaona bwana, of course. Hapa ngoja nitafute tena hapa comment nyingine. Huyu akaja akasema MC Pilipili, naona hapa amekuja na kucomment kabisa. Naona ni comment mpya lakini sijui kabisa nini. By the way, labda kuhusiana na ujumbe ambao aliweza kuandika Zuchu kwenye ile post yake kwamba 2024 we are here. So Pilipili ndo akaja akasema kabisa. Okay, sawa. Yeah, watu hapa naona kwa MC Pilipili huyu akaja akasema ila kaka wewe mkeo akupe kazi, maana mume wa mtu unapaswa kutulia na sio kuhangaika kila kona. Okay, sawa. So hizo ni baadhi ya comment za watu mpya mpya hapa kwa Zuchu ambazo wameweza kucomment kwenye post yake ambayo ina 2 weeks. Zuchu ndo hivyo. Sasa hivi nadhani atakuwa anapitia maumivu makali sana ya kuachwa na bwanake ambaye ni Diamond Platnumz.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.